Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sport Info, zile taarifa za kisoka zote tunakuletea hapa kupitia J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories, wakala wa kuuza vifaa bomba vya magari ambao wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Baadaye nitakupatia vizuri undani wa habari zao ambazo wameniagiza nikufikishie kwa msimu wa mwaka huu 2024. Tunatambua vile ambavyo Dar es Salaam Young Africans imekuwa bora kuanzia kwenye michuano ya ndani, yani NBC Premier League, ambapo mpaka hivi sasa wakiwa wa pili. Mbali na hapo pia kwenye ligi ya mabingwa wakiwa wanawania kwenda hatua ya robo fainali. Sasa fahamu kwamba kikosi cha Yanga kinarudi tena mazoezini kambini ya Victown, huku kikijiandaa kumpokea striker mpya anafahamika kama Joseph Guede, akibatizwa mabao kama Joe Magoli kutoka Ivory Coast, ambaye ameipa jeuri klabu hiyo inayoshika nafasi ya pili katika ligi kuu bara na ligi ya mabingwa Afrika, ikielezwa ataimarisha zaidi eneo la umaliziaji kikosini. Guede amesajiliwa katika dirisha dogo lililofungwa Januari 15 ili kuchukua nafasi ya Mgana Hafizi Konkoni aliyotolewa kwa mkopo kwenye klabu ya Dagon Taki Briligi ya Cyprus. Inaelezwa kuanzia leo ataungana na wenzake kambini. Wakati ikitarajiwa kuanza mazoezi na kuwa striker kinara wa kikosi hicho, Yanga inapata jeuri ya kuamini kwamba Guede atafanya makubwa na kufunga mabao mengi kutokana na ubora wa wachezaji ambao wanamzunguka. Guede anayecheza eneo la ushambuliaji wa kati, yani kama namba 9, atakuwa akizungukwa na mafundi kama Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua na Maxi Mpia Nzengeli wanaocheza mara kwa mara kwenye kikosi cha kwanza katika eneo la kiungo. Washambuliaji sambamba na winga Augustine Okrah aliongezwa katika dirisha dogo sawa na Guede na mzao Shekani Ibrahim aliyesajiliwa kutoka JKU ya Zanzibar. Wachezaji hao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye kupatikana mabao Yanga, ambapo Maxi, Pacome, Aziz Ki hadi sasa wamefunga jumla ya mabao 21 kwa pamoja, huku akitoa jumla ya asisti 6, hivyo wamehusika moja kwa moja katika mabao 27 kati ya 31 yaliyofungwa na Yanga kwenye ligi kuu Tanzania bara baada ya mechi 11 kabla ligi kuu kusimama kupisha michuano ya Kombe la Mapinduzi na la Afrika AFCON. Kama Guede atatumia vyema ubora wa viungo hao sambamba na wachezaji wengine ambao wazuri kwenye kutengeneza nafasi, ikiwemo beki Kouassi Yao mwenye asisti 5 hadi sasa, huenda kazi yake ya kuchekana nyavu ikawa nyepesi ndani ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini pia fahamu kwamba Guede ataungana na Clement Mzize, Kennedy Musonda kwenye eneo la ushambuliaji ambao nao wamechangia mabao 7, Mzize akifunga moja na kuasisti matatu huku Musonda akifunga mabao matatu. Kutokana na takwimu ambayo wanao Dar es Salaam Young Africans, tumeona katika michezo 11 jumla wana mabao 31. Kinara mabao katika ligi kuu Tanzania bara anatokea Dar es Salaam Young Africans, Stephane Aziz Ki akiwa na michezo 11 ana bao 10. Lakini tukiangalia rekodi za Joseph Guede katika mechi mbalimbali ambazo amecheza katika timu mbalimbali, rekodi yake mechi 91 ana bao 19. Akija kukliki na Dar es Salaam Young Africans, unadhani anaweza kuwa mfungaji bora? Unaona nafasi ya Joseph Guede katika kikosi cha Dar es Salaam Young Africans akiwa anapambania namba na baadhi ya wachezaji Kennedy Musonda na Clement Mzize ambao mpaka sasa amehusika katika mabao 7. Tathmini yako ni ipi? Joseph Guede au Joe Magoli anaweza kuwa mshambuliaji kinara ndani ya Dar es Salaam Young Africans namba 1 akiwa Piku Musonda pamoja na Clement Mzize? Niachie maoni yako, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa sana tunapewa na KD Car Accessories. Wanauza vifaa bomba vya magari, lakini pia wana pimp magari. Wanapatikana pale Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Na pale ukifika unaweza kujipatia vifaa mbalimbali, wanashonea na kuuza seat cover za magari, wana design pia, wanauza accessories mbalimbali za magari. Fika pale utajipatia Android radio size zote, spray za magari, mziki wa magari pia unapatikana pale KD Car Accessories. Tembelea ukurasa wa Instagram kwa jina la k.d_car_accessories ili uweze kujionea vifaa vyao bora na vya kisasa.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.